لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول المؤلف رحمه الله: نزول الوحي عليه، kushuka wahi juu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu Sheikh al-Islam: wa ursila bilmuddathir wa baladuhu Makkah, alipewa utume Mtume sallam kwa al-Muddathir, yani suratul Muddathir. Wa baladuhu Makkah, na mji wake ni Maka. Wa hajara ila al-Madina, halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akahamia Madina. Ba'athahu Allahu binnidharati ani shirki, Allah subhanahu wa ta'ala alimtumiliza kwa ajili ya kutahadharisha ushirikina, wa yad'u ila tauhid, na kulingania tauhid. Wadalilu qawluhu ta'ala: ya ayuhal muddathir qum fa'andhir, ewe mwenye kujifunika nguo simama uwaonye watu. Wa rabbaka fakabbir, na Mola wako mtukuze. Wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako zitarishe. Warujza fahjur, na masanamu wacha kuyaabudu. Wala tamnun tastakthir, wala usitoe kwa kutaka kingi. Walirabbika fasbir, na kwa Mola wako subiri. Qulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah: thumma nazala alayhi qawluhu ta'ala ya ayuha almuddathir qum fa'andhir. Hadha huwa al-irsal, hii ndiyo kupewa utume. Wa hadha maana qawli Sheikh nab'ahu iqra wa arsalahu bilmuddathir. Hii ndiyo maana kauli Sheikh nabaahu au nabauhu iqra, nabaahu iqra wa arsalahu bilmuddathir fi hadhihi sura ya ayuha almuddathir qum fa'andhir. Thumma qala wal farqu baina an-nabiy war-rasul, farqa baina ya nabii na rasul. Nini farqa baina ya nabii na rasul? Yaqulu Sheikh al-Fawzan anna an-nabiyya huwa man uhi ilayhi bishar'in wa lam yumar bitablighihi, ni yule aliyepewa sheria, alipewa wahi wa sheria na kuamrishwa kuifikisha sheria hiyo, huyo anaitwa nabii. Man uhiya ilayhi bishar'in wa lam yu'mar bitablighihi, na ni aliyepewa wahi kwa sheria fulani na asiamrishwe kuifikisha sheria hiyo. Warasulu huwa man uhiya ilayhi bishar'in wa umira bitablighihi, ni yule aliyepewa wahi wa sheria na akaamrishwa kuifikisha sheria hiyo kwa jamaa zake. Yaqulu wa tawdihu dhalika anna ar-rasula tunzalu alayhi shi'atun wa kitabun fahuwa nubi'a biiqra wa ursila bimudaththir ala ra'si al-arba'in. Nasema uwazi wa hayo ni kwamba mtume yani aliteremshiwa sheria na kitabu, fahuwa nubia biiqra, alipewa utume pale alipoambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, ile ndio nubia. Wa ursila, kuamrishwa, ile kuamrishwa kufikisha ule ujumbe ni hapa alipoambiwa ya ayyuhal muddathir. Ile kwanza hakuamrishwa kufikisha ujumbe ule, ndipo nubia biiqra, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Lakini ili kuamrishwa afikishe ujumbe aliamrishwa katika mwaka wa 40, wa ursila bilmudaththir ala ra'sil 40. Wakadhalika al-anbiya, na vile vile mitume wengine. Wanabiyu yub'athu bishar'i man qablahu wa kitabi man qablahu, tume anapelekwa kwa sheria ya aliye nyuma yake na kitabu cha aliye nyuma yake. Nabii annabii inakuwa anapelekwa kwa sheria ya mtume aliyepita. Mtume amekuja, mtume akaondoka akafariki mtume yule, akaja mwingine, huyu mwingine anakuja na sheria ile yule ya yule aliyepita.
na kitabu kile kile. Hadha huwa nabii. Wa yuha ilayhi biba'd masail, na anapewa wahi baadhi ya masail, kaambiyai bani Israila min ba'di Musa, kama ambiyai wa bani Israil baada ya Musa. Walikuja ambiya wengi wengi baada ya Nabii Musa, kukaja ambiya wengi wa bani Israil. Sasa hawa wanaitwa ambiya, hawaitwi rusul. Tafahamu? Kwa hii ndiyo farqa baina ya nabii na rasul. Yule nabii anakuja na sheria ile ile ya yule mtume aliyepita na kitabu kile kile cha mtume aliyepita. Ndio anbiya bani Israil ni wengi sana waliokuja baada ya Nabii Musa, ni wengi. Hao wote wanaitwa anbiya, hawaitwi ar-rusul. Kwa hiyo anbiya ni wengi kuliko ar-rusul. Anbiya ni wengi kuliko ar-rusul, wale ambao wamekuja na sheria mpya na kuifikisha kwa ummati wao, hawa ndio ar-rusul, hawa ni kidogo kuliko anbiya. Walmudaththir maanahu almultahifu. Mudaththir maana yake mwenye kujifunika. Ya ayuha almudaththir, ewe mwenye kujifunika nguo. Sasa almudaththir maanahu almultahifu, mwenye kujifunika. Liannahu sallallahu alaihi wasallam asabahu shay'un min alfaza, kwa sababu Mtume sallam ilimpata kitu katika faza, kuoga. Faqala dathiruni dathiruni, ay ghattuni, nifunikeni. Baada ya kupata fadhaa ile na uoga ule, akenda kwa bibi mama Khadija na kusema dathiruni dathiruni, ay ghattuni, nifunikeni. Akafunikwa nguo. Faanzala Allahu alayhi ya ayyuhal muddathir qum faandhir wa rabbaka fakabbir, ay adhimhu, Mola wako muadhimishe. Wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako zitaharishe. Ay tahhir a'malaka minashirki, taharisha zitakase amali zako na ushirikina. Fal a'malu tusamma thiyab, anasema amali zinaitwa thiyab. Kwa hiyo maana wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako, yani na amali zako zitaharishe na ushirikina, usifanye ushirikina katika amali. Yaqul fal a'malu tusamma thiyab. Qala Allahu ta'ala walibasu taqwa dhalika khair. Samma taqwa libasan, hapa Allah ameita taqwa libas, vazi. Walibasu taqwa dhalika khair, na vazi la taqwa uchaji hilo ni bora. Kwa hiyo samma taqwa libasa, ameita taqwa ni libas, vazi. Warujza, arrujzu maanahu alasnam, na masanamu. Warujza, arrujzu maanahu alasnam. Fahjur aitrukha wabtaid anha, masanamu wacha kuyaabudu, kali nayo. Ndio fahjur aitrukha wabtaid anha. Fabaathahu Allahu ala rasi al-arba'in wa baqiya fi Makkata 13 sana yad'u an-nasa ila at-tauhid wa tarki ibadati al-asnam. Allah subhanahu wa ta'ala alimpa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika rasi mwanzo wa miaka 40, kufikia miaka 40. Wa baqiya fi Makkata 13 sana, Mtume akabakia pale Maka kwa muda wa miaka 13, yad'u an-nasa ila at-tauhid wa tarki ibadati al-asnam, anawalingania watu kwenye tauhid na kuacha kuabudu masanamu. وحصلت مدالات بينه وبين المشركين، حصل عليه أذى وعلى من آمن به واتبعه. حصلت مداولات بينه وبين المشركين، mahojiano, mapambano baina yake na baina ya washirikina yalipatikana hayo. Hasala alaihi adha, ikapatikana kwake maudhi. Wa ala man amana bihi wattabaahu, pia yakapatikana maudhi kwa aliyemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamfuata, pia aliudhiwa na hao washirikina. Wa hasalat mudayaqatun min almushrikin Fi khilali 13 sana, ikapatikana mudhayaqat, dhiki kutokana na washirikina waliokuwepo pale Maka kwa muda huo wa miaka 13. Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliomwamini wako katika dhiki kubwa wanayopata kwa hawa washirikina wa Maka. Wa qabla alhijra bi 3 sanawat usriya bihi ila Baiti almaqdis, na kabla ya kuhamia Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 3 Mtume alipelekwa Baitul Maqdis, Palestine. Wa urija bihi ila samaa, na akapandishwa mbinguni. Wa furidhat alayhi salawatul khams, na zikafaradhishwa kwake sala tano. Fasalla bimakka 3 sinin, akasali pale Maka miaka 3. Thumma taamarat Quraish ala qatlihi wa ala alfatki bihi, Makuraishi wakapatana kumuua Mtume sallam na kumvamia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faadhina Allahu lahu bilhijrati ila almadina, ndio Allah subhanahu wa ta'ala akamruhusu na kumuidhinisha ahamie Madina. Fahajara ila almadina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akahamia Madina. Baada maltaqa bil ansari fi bai'ati al-aqabati al-ula wa bai'ati al-aqabati ath-thaniya, baada ya kukutana na Ansar wale masahaba wa Madina katika bai'atul aqaba ya kwanza na bai'atul aqaba ya pili. Idhan hajara ila al-Madina wa aqama biha 10 sanawat, Mtume akahamia Madina na akaishi pale miaka 10, miaka 10. Baada ya ile miaka 13 walioishi Maka, halafu miaka 10 akaishi pale Madina. Falmajmuu 23 sana, jumla ni miaka 23. Baada nubuwati asha sallallahu alayhi wasallam 23 sana, 13 fi Makkah yuassisu da'wa tauhid wa 10 sanawat fi al-Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa utume aliishi miaka 23. Miaka 13 aliishi Maka akiasisi na kuanzisha dawa ya tauhid, na miaka 10 aliishi Madina. Jumla yote ni miaka 63. Thumma tawaffahu Allahu ala ra'si thalithati was-sittina min umrihi alayhi salatu wassalam. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamfisha mwaka, yani mwanzo wa mwaka wa 63 katika umri wake alayhi salatu wassalam. Famuddatu umrihi fi risala 23 sana, muda wa umri wa mtume katika utume ni miaka 23, sababu alipewa utume na umri wa miaka 40. Alafu baada ya miaka 40, 13 akaishi Maka na 10 akaishi Madina. Alafu akafariki baada ya hiyo 23 ya utume. Idhan famuddatu umrihi fi risala 23 sana, muda wa umri wake katika utume ni miaka 23. Wa hadhihi albaraka allati anzalaha Allahu azza wa jalla alayhi wa hadha alilmu alghazir wa hadha aljihad wa hadha altamkin fi hadhihi almuddati alwajiza 23 sana, hadha min ayati Allah subhanahu wa ta'ala. Asema baraka hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimteremshia mtume wake na ilmu hii nyingi na jihadi hii na hii tamkin, kumakinishwa alikomakinishwa mtume sallallahu alaihi wasallam katika muda huu mfupi wa ujumbe wake miaka 23, hii ni katika ayati llahi subhanahu wa ta'ala, alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min barakati hadha nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ni katika baraka za mtume huyu sallallahu alaihi wasallam. Wa barakati da'watihi, pia ni katika baraka za da'wa yake. Wa barakati alwahyi alladhi unzila ilayhi, Pia ni katika baraka za wahi huu anaoteremshiwa. Qabla hadha kullihi bi'anati Allahi azza wa jalla wa huwa alladhi a'anahu. Kabla haya yote kwa msaada wa Allah azza wa jalla, yeye ndiye aliyemsaidia mtume wake. Wa huwa alladhi hamahu wa ayyadahu wa nasarahu hatta balaghat da'watuhu almashariqa walmaghariba. Yeye Allah ndiye alimlinda mtume wake, akamtia nguvu, akamnusuru mpaka dawa yake ikafikia mashariki na magharibi. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qawluhu ba'athahu Allahu bin nadharati 'ani shirki wa yad'u ila at-tauhid. Allah alimtumiliza kwa ajili ya kuhofisha ushirikina, kutahadharisha ushirikina, wayad'u ila tauhid, na kulingania tauhid. Hadhihi da'watuhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hii ndio da'wa yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, an-nadharatu ani shirki wa da'watu ila tauhid, kutahadharisha ushirikina na kulingania kwenye tauhid. وهذا الذي يجب أن يسير عليه دعاة في دعوتهم. Hili ndio ambalo ni lazima maduati wende katika wafuate katika dawa yao, dawa hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, an yurakibu ala al-indhari an shirki wa da'wati ila at-tauhid qabla kulli shay'in, wafatarkiz, watilie mkazo jambo la kutahadharisha ushirikina na kulingania kwenye tauhid kabla ya kila kitu, kabla hawajafanya dawa ya jambo jingine, kabla ya dawa ya manhaj, kabla ya dawa ya mambo mengine lugha, watu wafanye dawa ya kwamba kwanza watahadharishe shirki na kuamrisha tauhid. Hii ndio da'watu ar-rasul wa da'watu ar-rusul kullihim, hii ndio dawa yao, kama alivyosema Allah, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Hiyo da'watu al-anbiya war-rusul. Yaqul wa illa lam takun da'watuhum ala manhaji rasuli sallallahu alaihi wasallam, vinginevyo haitakuwa da'wa yao hao duati haitakuwa juu ya manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama da'wa yao hailinganii tauhid wala haikatazi ushirikina, itakuwa da'wa yao haiko katika manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumefahamu eh? Ndio utaona dawa ya hizbiyin yote haiko katika hii manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawaamrishi tauhid wala hawakatazi ushirikina wala hawakatazi bid'a, wao wanaamrisha umoja tu, umoja umoja. Ni da'watul hizbiyin maarufu eh? Da'watul hizbiyin ni kuamrisha umoja, watu wawe wamoja, watu wasitengane, watu wapendane. Dawa hii ndiyo dawa ya hizbiyin. Hakuna kuamrisha tauhid hapo wala hakuna kukataza ushirikina. Kwa hiyo dawa yao haiko katika manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam ba'athahu Allahu bin-nadharati 'ani shirki wad-da'wati ila at-tauhid. Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah alimtumiliza kwa kuhofisha na kutahadharisha ushirikina na kulingania kwenye tauhid. Ala budda min ta'sili hadha shay'i awalan, lazima kuanza jambo hili kwanza. Hili ndiyo msingi wa dawa, jambo hili ndiyo msingi wa dawa. Thumma baada dhalika yattajihu ila baqiyati al-umur, kisha baada ya hapo ndiyo ataelekea kwenye mambo mengine ya kufanya hiyo ibada, kuamrisha dawa ya ibada na mambo mengine. Liannaha la tasluhu al-umuru illa biwujudi at-tauhid, sababu mambo hayatengenea isipokuwa kwa kupatikana tauhid, isipokuwa kwa kupatikana tauhid. Lau anna an-nasa taraku zina, Walkhamra wassariqa wattasafu bikulli fadilatin min al-a'mal wal akhlaq lakinnahum lam yatruku ash-shirka falfaidata min hadhihi al-umur. Anasema Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, lau watu wataacha zinaa, wataacha tembo, wataacha kuiba, wakasifika bikulli fadhilatin min al-a'mal, kwa fadla, kila fadla katika amali nzuri na tabia, lakinnahum lam yatruku shirka, lakini hawa hawajaacha ushirikina. Fala faidata min hadhihi al-umur, hakuna faida ya mambo haya. Waacha zinaa lakini mshirikina, kuna faida gani? Hakuna faida. Wala tanfauhum, wala hayatanufaisha hayo. Bainama law salima al-insanu min ash-shirki wa indahu kabairu duna ash-shirki fahuwa marjuun an yaghfira Allahu lahu yu'adhaba biqadri dhunubihi. Bainama wakati lau salima linsanu min ashirki, lau mtu atasalimika na ushirikina, wa indahu kabair, na ana madhambi makubwa, duna shirki, ambayo sio ushirikina, ni mlevi, ni mwizi, lakini si mshirikina, fahuwa marjuun an yaghfira Allahu lahu, huyu ni mtarajiwa Allah kumsamehe madhambi hayo, au yuadhaba biqadri dhunubihi, au akifa kabla tauba, huyu ataadhibiwa kwa kiasi cha madhambi yake. Walakin maaluhu ila aljanna, lakin hatima huyu ni peponi. Kwa nini? Liannahu muwahhid. Muwahhid hawezi kukaa milele motoni. Muwahhid akifa kabla tauba na maasia yake, madhambi yake makubwa, huyu hatakuwa milele motoni, ataadhibiwa kiasi cha maasia yake makubwa kwa muda fulani, hatimaye Allah subhanahu wa ta'ala atamtoa motoni amwingize peponi kwa fadhili ya tauhid. Wadhi hadha bifadli tauhid. Fatauhid huwa al-aslu wal-asas, wa tauhidi ndiyo msingi. Wala najata illa biwujudi tauhidi awalan, hakuna kufaulu isipokuwa kwa kupatikana tauhidi kwanza. Walidhalik yajibu tarkizu alayhi walinayatu bihi daiman wa abada. Kwa hiyo ni lazima kuitilia tarkiz, kuitilia mkazo hii tauhid na kuitilia umuhimu, kuipatiliza daima wa abada, milele. Wa da'watu nnasi ilayhi, na kuwalingania watu kwenye tauhid. Wa ta'limu nnasi iyahu, na kuwafundisha watu tauhid. Wa an yubayyana lahum ma maana tauhid, na wainishiwe watu ni maana ya tauhid, wa ma maana shirki, na nini maana ya ushirikina, watu wabainishiwe, sababu hili jambo ndio la msingi, jambo la tauhid la msingi. Kwa hiyo lazima watu walinganiwe kwenye tauhid, wafundishwe nini maana ya tauhid na nini maana ya ushirikina na nini madhara ya ushirikina. La budda an ya'rifa almuslimu hadha al-amra wa yatahaqqaqa minhu, lazima muislamu ajue jambo hili na ahakikishe jambo hili kwamba analijua. Wayatafaqada nafsahu hata la yaqa fi shay'in min ashirki, ailinde nafsi yake ili isije ikaingia katika kitu chochote katika ushirikina, au yukhilla bitauhid, au akaharibu tauhid. Fala budda min hadha al-amr, lazima jambo hili. Wala budda an taquma ad-da'watu ala hadha al-asas, na lazima dawa isimame kwa msingi huu, msingi huu wa kuamrisha tauhid na kukataza ushirikina. Muddatu ad-da'wati fi Makkah akhadha ala hadha 10 sinin yad'u ila at-tauhid. Akhadha ala hadha 10 sinin yad'u ila at-tauhid. Mtume aliingilia katika jambo hili kwa muda wa miaka 10 analingania tauhid. Qawluhu akhadha ala hadha 10 sinin yad'u ila tauhid, ay akhadha ala da'wati an-nas ila at-tauhid walindhari 'ani shirki 10 sinina fi Makkah. Ilimchukua Mtume SAW sallam kuwalingania watu kwenye tauhid na kuwatahadharisha na ushirikina muda wa miaka 10. Akhadhahu 10 sinina fi Makka, miaka 10 Katika Makka analingania tauhid na kutahadharisha ushirikina. Wa huwa yad'u ila tauhid yanha ani shirki, huku akilingania tauhid na kukataza ushirikina. Liannahum kanu yaabuduna al-asnam, kwa sababu wao Makuraish pale Makka walikuwa wakiabudu masanamu. Walhikma anna Allah ba'athahu fi Makka lianna Makkata hiya ummul qura allati tarji'u ilayha alqura. Hikma ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimpeleka Makka kwa sababu Makka ndiyo ummul qura, mama wa vijiji, allati tarji'u ilayha qura, ambayo vijiji vinarejea kwake. Wallahu jalla wa ala yaqulu wama kana rabbuka muhlika alqura hatta yab'atha fi ummiha rasula, hakuwa Mola wako ni mwenye kuangamiza vijiji mpaka apeleke katika mama wa vijiji hivyo rasulan, mtume. Wal ummu hiya almarji alladhi yurja'u ilayhi, mama ndiyo marejeo ambayo yanarejelewa. Wal aslu alladhi yurja'u ilayhi, na ndiyo asli inayorejelewa. Hadha huwa al-ummu, hii ndiyo ummu. Kwa hiyo Maka inaitwa ummul qura. Katika majina ya mji wa Maka, Maka ina majina mengi. Mji wa Maka una majina mengi kuonesha fadhila za mji wa Maka kuliko mji mwingine wowote. Hakuna mji ambao una majina mengi kuliko mji wa Maka. Katika majina ya Maka, Ummul Qura, Albaladul Amin, pia ni katika majina ya Maka. Bakka pia ni katika majina ya Maka. Kuonyesha kila majina yanavyokuwa mengi ndiyo kitu kinachokuwa kitukufu. Kwa mji wa Maka una majina mengi na kuonyesha utukufu wa mji wa Maka. Qaulu ta'ala hunna ummu, hunna ummu al-aslu alladhi taridu ilayhi al-ayatu al-mushtabihat, katika sura Ali Imran, hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Hadha huwa hunna ummu, sudia ile aya Ali Imran, ay al-aslu alladhi taridu ilayhi al-ayat au turaddu ilayhi al-ayat al-mushtabihat, ndio asli ambayo hurejeshwa zile ayat mushtabihat, ndio ummu. Kadhalika Makka sharafaha Allah, vile vile Makka Allah subhanahu wa ta'ala aitukuze. Hiya al-aslu alladhi yarji'u ilayhi ahlul ardi, Makka hiya al-aslu alladhi yarji'u ilayhi ahlul ardi, ndiyo asli ambayo wanarejelea watu wa ardhi, watu wa ardhi yote wanarejea Makka. Walmuslimuna fi aqtari al-ardi yarji'una ila Makka, na Islamu katika pambi zozote za ardhi, pembe zote za ardhi na majimbo yote ya ulimwengu, yarji'una ila Makka, Waislamu wanarejea Makka. Fahiya ummul qura bimana hiya almarji, kwa hiyo Makka ndiyo ummul qura, kwa maana ndiyo marejeleo ya Waislamu. Lidhalik ba'atha Allahu nabiyahu sallallahu alaihi wasallam min Makkah. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amempeleka mtume wake sallallahu alaihi wasallam pale kuta Maka, liannaha ummul qura, sababu Maka ndiyo mama wa miji yote. Wa makatha fiha 13 sana, akaishi Maka mtume miaka 13. Yanha ahla Makkata ani shirki, anawakataza watu wa Maka ushirikina. Wayamuruhum bitauhid, na waamrisha tauhid. Lianna ahla Makka humul qudwatu lighairihim, sababu watu wa Maka ndiyo qudwa, ndiyo kiigizo kwa watu wengine. Watu wanawaangalia watu wa pale Maka. Uislamu mwanzo umeanzia pale, mtume alikuwa alipelekwa pale, unafahamu? Kwa hiyo watu wanaangalia pale Maka. Sasa watu wa Maka ndiyo qudwa lighairihim. Walihadha yajibu an tabqa Makkatu ila qiyami saa daran litauhid. Kwa hiyo ni lazima ubakie mji wa Maka mpaka kisimame kiyama, mji huo ni nyumba ya tauhid. Wa manara lidawati ila Allah, Na ni nuru ya da'wa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yub'ada anha kullu ma yukhalifu dhalik, na liekwe mbali, liepushwe na mji wa Makka kila linalokhalifu hilo liepushwe. Yub'adu anha shirku au yub'ad anha shirku walbid'a walkhurafat, mji wa Maka uepushe na ushirikina na uzushi na khurafat. Lianna nnasa yanzuruna ilaiha daiman wa abada, sababu watu wanaiangalia ile Maka milele. Ma yufalu fiha yantashiru fil alam, linalofanyika kule, linalofanywa pale Maka linaenea katika ulimwengu. Kila linalofanyika linaenea ulimwenguni, yafahamu. Kwa hiyo watu wanaangalia, Waislamu wote wanaangalia pale Maka, na ndio maana watu wa bid'a katika hoja zao batil, mbona Maka kwa swaliwa raka 23 za tarawehe? Mbona Maka watu waswali 23? Katika hoja zao batili, ushanifahamu tarawehe. Tunasema ma yufalu fiha yantashiru fil alam, yanalofanywa linalofanywa pale Maka linaenea katika ulimwengu. Fa in kana ma yufalu fiha khair intashara alkhair, ikiwa linalofanywa pale ni kheri, intashara alkhair, kheri huenea. Wa in kana ala aksi dhalika intashara sharru, na ikiwa ni kinyume cha kheri, shari itakuwa inaenea. Fayajibu an tutahara Makkatu daiman wa abada, kwa lazima mji Maka utakaswe milele, utakaswe na ushirikina, utakaswe na bid'a, utakaswe na khurafat. Walihadha yaqulu jalla wa ala waahidna ila Ibrahima wa Ismaila tahira baitiya litaifina walakifin warrukai sujud, tukamwamrisha Ibrahim na Ismail kwamba itarisheni nyumba yangu kwa wenye kutufu na wenye kukaa itikafu na wenye kurukuu, wenye kusujudu. Fayajibu an tutahara Makkatu min kulli ma yukhalifu lislam, ni lazima mji wa Maka utaharishwe na kila jambo ambalo lina khalifu Islam, hatta yasdura minha dinu wa da'watu ila mashariqi al-ardi wa magharibiha, ili itoke dini na dawa na ienee mashariki mwa ulimwengu na magharibi kwake. Lianna Allaha ba'atha nabiyahu fiha, sababu Allah alimpeleka mtume wake pale Maka. Badaa da'watahu fiha alayhi salatu wassalam, dawa yake alianzia pale Maka mtume alayhi salatu wassalam. Makatha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi Makkah 13 sana minha 10 yad'u ila at-tauhid wa yanha 'ani shirki. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa pale Maka miaka 13. Katika hiyo 13 miaka 10 alikuwa analingania tauhid, wa yanha 'ani shirki, na anakataza ushirikina. Walam ya'mur bi shay'in ghaira dhalik, hakuamrisha lolote isipokuwa hivyo. Lam yu'mar bisalatin, hakuamrishwa sal wala zakatin. Walam yu'mar bi shay'in ghaira dhalik, hakuamrishwa lolote kwamba alinganie lolote isipokuwa hivyo, alinganie tauhid na kukataza ushirikina. Lam yu'mar bisalatin wala zakatin wala siyamin wala hajjin, hakuamrishwa alinganie sala wala zaka wala saumu wala haji. Bal kanat da'watuhu muqtasiratan ala at-tahdhiri min ash-shirki wal amri bit-tauhid, bali ilikuwa da'wa yake ni yenye kufupishika juu ya kutahadharisha ushirikina na kuamrisha tauhidi peke yake. Yaqul lahum qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Mtume alikuwa akiwaambia Quraish, semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Wa hum yaqulun aj'al alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Hivi awafanya waungu hawa wengi, awafanya ni Mungu mmoja tu, Mola mmoja. Inna hadha la shay'un ujab, hili ni jambo la kushangaza, wanasema hivyo Makuraishi. Kwa hiyo mji wa Makka ndio asli ya da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilianzia pale mji wa Makka mtukufu, Na ndiyo Ummul Qura, kwa sababu watu Waislamu wote wanarejea pale na wote wanaangalia mji ule. Kwa lazima mji ule utakaswe ushirikina, utakaswe na bid'a, utakaswe na khurafati. Al-Isra wal Mi'raj. Wa ba'da al-ashri urija bihi ila as-samaa, baada ya miaka 10 Mtume alipandishwa mbinguni. Wa furidat alayhi salawat al-khams, na akafaradhishiwa saa tano. Wa salla fi Makkata 3 sinin, na akasali huko Maka miaka 3. Baada ya miaka 10 Mtume akapelekwa mbinguni, akapandishwa mbinguni, akafaradhishiwa sala tano, na akasali pale Maka sala hizo kwa muda wa miaka 3, kisha akahamia Madina. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan, qawluhu rahimahullah, wa ba'da al-ashri urija bihi ila as-samaa baqiya sallallahu alayhi wasallam 10 sinin ala hadha yanha 'ani shirki wa yad'u ila at-tauhid. Alibakia Mtume sallallahu alayhi wasallam miaka 10 pale Maka juu ya jambo hili, anakataza ushirikina na kulingania tauhid. Yuassisu hal asas, anaanzisha msingi huu, anaanzisha msingi huu wa da'wa ila tauhid na kukataza ushirikina. Thumma fi sanati alhadiyata ashara usriya bihi min almasjidi alharam ila almasjidi alaqsa. Kisha katika mwaka wa 11 Mtume sala sallam akapelekwa kutoka Masjidi al-Haram pale Makka ila al-Masjidi al-Aqsa kule Palestine. Qala subhanahu wa ta'ala, subhana alladhi ara bi'abdihi laylan min al-Masjidi al-Haram ila al-Masjidi al-Aqsa alladhi barakna hawlah. Kutaka na sifa mbaya ni kwa ambaye amempeleka mja wake usiku kutoka Masjidi al-Haram Makka mpaka Masjidi al-Aqsa Palestine. Bainama huwa sallallahu alayhi wasallam, aelezea kisa hiki Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, bainama huwa sallallahu alayhi wasallam naimun fi baiti Ummi Hani jaahu Jibrilu alayhi salatu wassalam, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwenye kulala katika nyumba ya Ummi Hani, alimjia Jibril alayhi salatu wassalam, wa mahu dabbatun yuqalu lahu alburaq, na ana mnyama anayeitwa Buraq, aqallu min albaghli. Huu mnyama huu ni aqallu min albaghli, ni chini ya baghal, nyumbu. Unajua nyumbu? Nyumbu ni mnyama aliyezaliwa kutokana na farasi na punda. Mnyama aliyezalikana kutokana na farasi na punda anaitwa baghal, nyumbu. Imekuja katika aya wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wazina. Bighal ndio hii jamu ya baghal, nyumbu. Sasa mnyama huyu buraq aqallu min albaghli wa fawqa alhimar, na ni zaidi ya punda, ni chini ya huyo baghal na ni juu ya punda. Wayaqau khatuhu inda maddi basarihi, hatua zake zinafika mwisho wa macho yake. Pale mwisho wa macho yake ndiyo hatua yake moja inapofika huyu buraq. Tunafahamu eh? Pale mwisho wa macho yake anapoona ndio hatua yake inavyofika. Faurkiba sallallahu alaihi wasallam alaiha, akapandishwa Mtume sallam juu ya huyo mnyama huyo buraq. Wadhuhiba bihi ila baitil maqdis fil, akapelekwa Baitil Maqdis Palestine usiku. Asra min as-sara wa huwa as-sairu bil-layl. Hii qawluhu ta'ala subhana alladhi asra, hii fi'li asra min as-sara, na sara huwa as-sairu bil-layl, ni mwendo wa usiku. Wa hadha min khawasihi sallallahu alaihi wasallam, hii ni katika mambo yanayomhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min mu'jizatihi alayhi salatu wassalam, na ni katika miujiza yake Mtume alayhi salatu wassalam. Faltaqa hunaka ma'a al-anbiya'i fi baiti al-maqdis, huko akakutana na mtume wengine Katika Baiti al-Maqdis. Thumma innahu sallallahu alaihi wasallam urija ila samai, yani rufi'a min Baiti al-Maqdis ila samai bisuhbati Jibril. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipandishwa mbinguni, yani rufia min Baiti al-Maqdis ila sama, alipandishwa kutoka Baiti al-Maqdis Filistin ila samaa, mpaka mbinguni, bisuhbati Jibril, pamoja na Jibril, yuko naye Jibril. Wa maana al-uruj as-su'ud, maana al-uruj as-su'ud, ndio maana al-uruj, kupanda. Fa usriya bihi min Makkata ila Baiti al-Maqdis, wa Mtume akapelekwa usiku kutoka Makka mpaka Baiti al-Maqdis Palestine. Wa urija bihi, na akapandishwa mbinguni min Baiti al-Maqdis ila sama, akapandishwa mbinguni kutoka Baiti al-Maqdis, yani saida bihi Jibrilu alayhi salam wa marra bi ahli samawat, alipanda naye Jibrilu alayhi salam na kuwapitia watu wa mbinguni. Kullu samain yastaftihu Jibril yuftahu lahu, kila mbingu ambayo anafungua Jibril, anaomba kufungua afunguliwe, yuftahu lahu, anafunguliwa. Thumma intaha ila samai sabia, kisha akafika kwenye mbingu ya saba. Thumma saida fawqa samawat ila sidratil muntaha, kisha akapanda juu ya mbingu hizo mpaka Sidratul Muntaha, akapanda mpaka hapo Sidratul Muntaha. Wa indaha kallamahu Allahu min wahyihi bima shaa, na hapo Sidratul Muntaha ndipo Allah subhanahu wa ta'ala alipomsemesha mtume wake kwa wahi wake, akampa wahi wake bima shaa, anavyotaka. Fafuridha alayhi salawatul khams, hapo ndipo akafaradhishiwa sala tano. Faradhaha fil yawmi wal layla 50 salatan, alimfaradhishia mchana na usiku sala 50. Mwanzo alifaradhishiwa mtume sala 50 mchana na usiku. Walakin Musa alayhi salam ashara ala nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi an yas'ala rabbahu at-takhfifa fa inna ummatahu la tutiqu 50 salatan fi yawmi wal layla. Aliposhuka Nabii Musa akamwashiria mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amuombe Mola wake takhfif, ampunguzie, kwani ummati wake hawawezi sala 50 mchana na usiku. Hizo sala tano tu nao ni kazi, ha? Sala tano tu na za tushindi wengine. Je, 50 ingekuwaje? Fama zala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuraji'u rabbahu yasalu takhfifa hata intahat ila 50. Kwa hiyo mtume akawa anaendelea, mtume wa Allah anaendelea kumrejelea Mola wake huku akimwomba takhfif, apunguziwe mpaka ikafikia sala tano mchana na usiku. Faqala Allahu azza wa jalla kama fi hadithi al-Isra wal Mi'raj, amlaitu faridati wa khaffaftu an ibadi wa ujzi alhasana au wa ajzi alhasanata ashra. Amlaitu faridati, nimepitisha faradhi yangu, wa khaffaftu an ibadi, nimewakhafifishia waja wangu, wa ujzi alhasanata ashra, na nalipa jema moja 10. Man jaa bilhasana falahu ashru amthaliha. Kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na rehma zake, mtu akifanya jema moja analipwa mara 10 mfano wake. Kwa hiyo sala tano kwa sala 50, moja kwa 10. Wazi. Wa fi riwayati Anas an Abi Dharr faqala hiya khamsun wa hiya khamsun. Katika riwaya ya Anas kutoka na Abi Dharr, Allah akasema hiya khamsun wa hiya khamsun, hizo ni tano na ndiyo 50.
Ay khamsun fil amal wa khamsuna fil mizan, ni tano katika kutekeleza, lakini ni 50 katika mizani. Kila sala moja mtu analipwa 10, kwa hiyo 5 wa 50. Khamsu salawatin fil yawmi wal layla tuadilu 50 salatan fil mizan, sala tano mchana na usiku ni sawa na sala 50 katika mizan. Lianna alhasanata biashri amthaliha, kwa sababu jema moja ni kwa 10 mfano wake. Fasalatu alwahida an ashri salawati, kwa hiyo sala moja ni kwa sala 10. Hii ni kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala na kutuhurumia sisi. Falisra'u dhukira awwala surati Subhan, kwa jambo la Isra limetajwa katika mwanzo wa surati Subhan, surati Bani Israil. Hii tulioisoma aya ya Allah, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidi alharam ila almasjidi alaqsa alladhi barana hawlahu. Walmiraj dhukira awwala surati an-Najm, na Miraji imetajwa katika mwanzo wa suratu Najm, imetajwa Miraj hiyo kupandishwa mtume mbinguni. Wala raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa idh yaghsha sidrata ma yaghsha ma zagha albasaru wama tagha laqad raa min ayati rabbihil kubra. Hadha fil miraj. Hii inaelezea jambo la Miraj, mtume kupandishwa mbinguni. Kwa hiyo aya ile ya suratu Bani Israil inaelezea Isra. Isra ni mtume kutoka Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa Filistin. Ama Miraj ni kutoka kupandishwa kutoka Masjidil Aqsa ila as-sama, mbinguni. Thumma yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, thumma innahu nazala min as-samai ila Baitil Maqdis, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alishuka kutoka mbinguni akaelekea Baitil Maqdis. Thumma innahu rajaa ila Makka fi lailatihi, kisha Mtume akarejea Maka katika usiku wake huo huo. Falamma asbaha, alipoamka asubuhi, wa akhbara nnasa bidhalika, akawaelezea watu jambo hilo kwamba alipelekwa mbinguni. Almu'minuna zada imanuhum, waumini Waislamu imani yao ilizidi. Wa amma alkuffaru fazada sharruhum, ama makafiri shari yao ilizidi. Farihu bihadha, wakafurahika kwa hili. Warahu yashharuna bihi, wakenda wakawa wanalitangaza. Kaifa yazumu sahibukum annahu dhahaba ila baiti lmaqdis wa rajaa minhu fi lailatin wahida, wanatangaza hilo kwamba vipi anadai huyu mwenzenu mtume wenu kwamba amekwenda Baitul Maqdis na akarudi kutoka huko usiku mmoja. Wa nahnu nadribu akbada al-ibli ilaiha shahran dhahaban wa shahran iyaba, sisi tunapiga maini ya ngamia kwenda kwa huko Baitul Maqdis mwezi mmoja kwenda na kurudi mwezi mmoja. Yaqisuna qudrata alkhaliqi biqudrati almakhluq, kosa lao ni hili, wanafananiza uwezo wa muumbaji na uwezo wa mwenye kuumbwa. Mtume saa sallam alipelekwa. Hii ni katika miujiza ya Mtume saa sallam, alipelekwa, si kwamba yeye mwenyewe ndiye alikwenda mwenyewe kama walivyokwenda wao wanaokwenda hao Makuraishi kwenda huko Masjidi al-Aqsa wa mwezi mzima. Mtume alipelekwa. Tena fakana al-Isra wal Mi'raj imtihanan min Allah azza wa jalla linnas, ikawa Isra na Mi'raj ni mtihani kutokana na Allah azza wa jalla kwa hawa watu. Almushrikuna zada tanadduruhum wa sharruhum wa tanaqusuhum lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, washirikina ilizidi tanadduruhum, yani kuona kwao ni vigumu, kuona kwao nadra, Nadra kwamba mtu anaweza akenda kwa usiku mmoja kutoka mpaka Masjid al-Aqsa. Ikazidi shari yao, ikazidi kumpunguzia Mtume sallam cheo chao. Walmu'minuna zada imanuhum, Waislamu ilizidi imani yao kwa sababu walimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ala rasihim Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa anil jamii. Kwa Waislamu ilizidi imani yao kwa kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam mara tu baada ya kuelezea kwamba alifika Baitul Maqdis, halafu kutoka Baitul Maqdis akapandishwa mbinguni, halafu akarudi usiku ule ule. Waislamu moja kwa moja waliamini. Lihadha لما قال المشركون لأبي بكر الصديق رضي الله عنه انظر إلى صاحبك ما قال. Kwa hiyo washirikina walipomwambia Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, mwangalie huyu mwenzako anasema nini? Qala wa madha qala, ikasema nini? Qalu yazumu annahu dhuhiba bihi ila baiti al-Maqdis wa urija bihi ila as-samaa wa innahu jaa fi lailatin wahida. Wakasema anadai kwamba alipelekwa mpaka Baitul Maqdis akapandishwa mpaka mbinguni, halafu akaja katika usiku mmoja akarudi hapa Maka. Qala Abu Bakr as-Siddiq in kana qalahu fahuwa kama qal laqad sadaq, ikiwa amesema hivyo ndio hivyo hivyo alisema, amesema kweli. Qalu kaifa dhalik, kwa nini? Vipi amesema kweli? Qala ana usaddiquhu fima huwa a'dhamu min dhalik. Abu Bakr as-Siddiq akamwambia mimi namsaddiq na muamini kwa kubwa kuliko hilo. Ana usaddiquhu fi khabari samaa, mimi namwamini na msaddiq katika habari ya mbinguni, yanzilu alayhi, inayomshukia. Fakaifa la usaddiquhu fil isra ila baitil maqdis, vipi saddiq nisimwamini katika Isra ya kupeleka Baitul Maqdis? Mimi namwamini kubwa kuliko hilo. Hadha biqudrati llahi azza wa jalla la biqudrati rasuli sallallahu alayhi wasallam, innama huwa biqudrati llahi azza wa jalla. Sema hili ni kwa uwezo wa Allah azza wa jalla, si kwa uwezo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa ni kwa uwezo wa Allah azza wa jalla. Wa hadha min mu'jizati hadha rasuli sallallahu alaihi wasallam wa min karamatihi inda rabbihi azza wa jalla. Jambo hili ni katika miujiza ya mtume huyu sallallahu alaihi wasallam na katika karama zake mbele za Mola wake azza wa jalla. Kisha anasema Sheikh Fauzan hafidhahullah, wala budda min al-i'tiqadi bi annahu sallallahu alaihi wasallam usriya wa urija biruhihi wa jismihi ma'an yaqadhan la manama. Lazima kuitakidi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa Baitul Maqdis akapandishwa mpaka mbinguni kwa roho yake na mwili wake pamoja, yaqadhatan, hali ya kuwa macho, la manaman, sio usingizini. Sio kwamba alipelekwa usingizini ni ndoto, hapana, alipelekwa na huku yuko macho kwa mwili wake na roho yake. Yaqulu Sheikh, lianna ba'd an-nasi yaquluna usriya biruhihi, sababu baadhi ya watu wanasema alipelekwa roho yake, roho yake ndiyo iliyopelekwa tu. Wa amma jasaduhu falam yabrah Makka, ama mwili wake haukuondoka pale Maka, mwili wake ulikuwa Maka, roho yake ndiyo ilipelekwa huko Baitul Maqdis, ikapelekwa mbinguni. Nasema wa innama usriya wa urija biruhi, isipokuwa alipelekwa pale Baitul Maqdis na akapandishwa mpaka mbinguni kwa roho yake. Hadha kalamun batil. Sheikh Hafidhullah asema haya ni maneno batil, na ukweli wowote, bali innahu usriya biruhihi wa jasadihi alayhi salatu wassalam, bali mtume alipelekwa mpaka Baitul Maqdis kwa roho yake na kwa mwili wake alayhi salatu wassalam. Wa umila ala alburaqi, akabebwa juu ya buraq mnyama huyo.
Wa kana dhalika yaqadha, na hilo lilikuwa ni kwa umacho, la manaman, si kwa kulala wala si kwa ndoto. Idh lau kana biruhihi faqat, kwa sababu lau ingekuwa ni roho yake peke yake iliyopelekwa, au kana manaman, au ilikuwa ni usingizini, famal farqu bainahu wa baina ruya, ingekuwa nini farqa baina yake na baina ya ndoto? Wallahu jalla wa ala yaqulu subhana alladhi asra biabdihi, aliyempeleka mja wake usiku. Aya inaelezea wazi kwamba amempeleka mja wake usiku, si ndoto. Kwa hiyo mtume alipelekwa mpaka mbinguni kwa mwili wake na roho yake, hali ya kuwa yuko macho, sio usingizini. Falabdu yutlaqu ala ruhi walbadani jamia. Abd inaitwa roho na mwili pamoja. Ikisema neno abdi ni roho na mwili wake pamoja. La yutlaqu ala ruhi wahdaha, haiitwi roho peke yake. Allah aliposema subhana alladhi asra biabdihi, sasa neno abdi si roho peke yake, ni roho mwili wake. Ndio fala abdu yutlaqu ala ruhi walbadani jamia, la yutlaqu ala ruhi wahdaha annaha abdun, sio peke yake inaitwa abdi. Hakuna abdi ina maana ya roho peke yake, la, abdi ni roho na mwili. Wala yutlaqu ala albadani wahdahu annahu abdun, wala haitwi mwili peke yake kwamba ni abdi. Mwili peke yake huitwi abdi bila roho. La yutlaqu illa ala majmu'i ruhi walbadan, abdi haitwi isipokuwa juu ya jumla ya roho na mwili moja. Lam yaqul subhana alladhi asra biruhi abdihi, Allah hakusema hivyo, subhana alladhi asra biruhi abdihi. Kutakata na sifa mbaya ni kwa ambaye alipeleka roho ya mja wake, bal qala asra biabdihi, alimpeleka usiku mja wake. Walabdu huwa majmuu ruhi walbadan, abdi ni jumla ya roho na mwili. Sawa sawa. Wallahu jalla wa ala la ya'jizuhu shay'un wa huwa alqadiru ala kulli shay. Allah azza wa jalla halimshindi jambo lolote, yeye ni mweza wa kila kitu, kila jambo Allah subhanahu wa ta'ala ni mweza, analiweza. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa kutoka Masjidil Haram mpaka Masjidil Aqsa kwa roho yake na mwili wake, macho, hali ya macho sio usingizini. Halafu akapandishwa mbinguni kutoka Masjidil Aqsa mpaka samaa mpaka mbinguni, pia kwa roho yake na mwili wake, hali ya kuwa macho bila kwamba ni usingizini au ni ndoto. Qala rahimahullah, wa furidhat alayhi salawatul khams, akafaradhishiwa sala tano. Wasalla fi Makkata 3 sinin, na akasali huko Maka miaka 3, kisha akahamia Madina. Wakana yusalliha rak'ataini rak'ataini, na alikuwa akiziswali rakaa mbili mbili. Hizi swala Mtume alikuwa akiziswali rakaa mbili mbili. Falamma hajara an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama atammat ar-rubaiyata ila arba'in illa al-fajr au utimmat ar-rubaiyatu ila arba', zilikamilishwa zile sala za rakaa nne, zikakamilishwa kwenye rakaa nne, illa al-fajr, isipokuwa sala alfajiri ikabaki ni rakaa mbili. Fa innaha tatulu fiha al-qiraa, kwani sala alfajiri qiraa kinakuwa kirefu. Fabaqiyat rakaataini ma hiya, ikabaki sala alfajiri ni rakaa mbili kama ilivyo, lakini asli ya sala ni rakaa mbili mbili zote, ndiyo asli ya sala. Kisha zikakamilishwa zile sala rakaa nne, zikawa zikawekwa rakaa nne, isipokuwa sala hii ya alfajiri ikabakishwa ni rakaa mbili. Wa illa almaghrib, na isipokuwa sala ya maghrib, fa innahu thalathun min awwali ma furidat, na isipokuwa sala ya magharibi hii ni rakaa tatu tangu mwanzo ilipofaradhishwa hizi rakaa tatu. Liannaha witr nahar, sababu maghrib ni witri ya mchana.
Na witri ni tatu, eh? Witri ni moja, tatu, tano. Kwa hiyo maghrib ni witri ya mchana, umefahamu eh? Witri ya usiku ni ipi? Salatul witri. Salatul witri ndio witru layl. Ama maghrib ni witru nahar. Amma dhuhr wal asr wal isha, adhuhur na al-asri na isha, wa kanat fi Makkah rak'ataini rak'ataini, zilikuwa hizi kule Maka ni rakaa mbili mbili. Falamma hajara an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam atammat arba'a rak'at au utimmat, zikakamilishwa rakaa nne. Falamma hajara an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam utimmat arba'a rak'at, alipohamia Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina zikakamilishwa rakaa nne nne hizi, adhuhur na al-asri na al-isha. Kama fi alhadithi awwalu ma furidat as-salatu rak'atayn, kama hadithi hii iliyo katika sahihaini, awwalu ma furidat as-salatu rak'atayn, mwanzo wa zilizofaradhishwa sala ni rakaa mbili mbili. Falamma hajara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alipohamia Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, utimmat salatu al-hadar, ikakamilishwa sala ya mjini. Wa baqiyat salatu safar, ikabakia sala ya safarini ni rakaa mbili mbili. Sala ya mjini ikakamilishwa rakaa nne, sala ya safari ikabakia vile vile rakaa mbili mbili za safari. Hadha biijma'i ahli ilmi, jambo hili ni kwa itifaqi ya ahli ilmi. Anna salata furidat bimakka, kwamba sala ilifaradhishwa pale Makka. Wa anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam sallaha bimakka, na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali kule Makka. Lakini ikhtalafu, lakini maulama walikhtalifiana, hali hiya furidat qabla lihijri 3 sinin, je, hizo sala ilifaradhishwa kabla ya kuhamia Maka kwa miaka mitatu? Hadha huwa rajih, hii ndiyo kauli yenye nguvu, eh? Hii ndiyo kauli yenye nguvu kwamba sala ilifaradhishwa kabla lihijra thalathi sinin, pale aliporudi kutoka mbinguni, kama dhakara sheikhu huna. Waqila qabla lihijrati bi 5 sinin, na imesemwa sala ilifaradhishwa kabla ya hijra kwa miaka 5. Waqila qabla lihijrati bisanatin wahida, pia imesemwa kabla ya kuhamia Madina kwa mwaka mmoja. Waqila bisanatin wa nisfin, pia imesemwa kwa kabla ya hijra kwa mwaka mmoja na nusu. Lakini rajiha wa ma dhakarahu sheikhu annaha qabla alhijrati bi 3 sinin, lakini kauli yenye nguvu ni hii aliyoitaja Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah kwamba sala ilifaradhishwa kabla alhijra kwa miaka 3. Wa hal furida ma'a salati shay'un akhar min arkani alislam, je, kilifaradhishwa pamoja na sala kitu kingine katika nguzo za Uislamu, idha zaka au saum au haji? Hadha mahallu khilafin baina alulama, hii ni mahali pa khilaf baina ya maulama. Minhum man yara anna zakata furidat aidan bimakka, kuna katika maulama wanaoona kwamba zaka pia ilifadhishwa kule Maka. Wa innama buyinat asibatuha wa maqadiruha wa ahlu zakati fil Madina, lakini vile viwango vyake vile viwango vyake na kiasi chake ile zaka na watu wa zaka wale wanaostahiki kupewa zaka na kutoa zaka, hili jambo hili lilibainishwa Madina. Lakini wanasema zaka pia ilifaradhishwa kule Maka. Amma aslu fardhiyatiha fahuwa bimakka, fahuwa fi Makka, ama asli ya kufaradhisha zaka ilikuwa Maka. Wadalilu qawluhu ta'ala wa atu haqqahu yawma hasadihi, toeni haki yake siku ya mavuno yake. Walmuradu bihaqihi au bihaqqahu huna azzaka, zaka, toeni zaka. Wasuratu makkiyatu kulluha, na sura hii ni makkia. Sura gani? Suratul An'am. Wakadhalika fi qawlihi walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum, Suratul Arij.
Walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum. Aidan hadhihi sura makkiya, suratul Ma'arij hii pia ni makkia, imeshuka Maka. Wal muradu bil haqqi al ma'lum az-zaka, makusudio ya haki al ma'lum hapa, walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum, na wale ambao katika mali zao kuna haki yenye kujulikana. Makusudio ya haqqun ma'lum ni zaka. Fafudha asluha fi Maka, kwa hiyo asli yake zaka ilifaradhishwa Maka, lakin buyinat tafasiluha bil Madina, lakini ilipambanuliwa ule upambanuzi wake ule uliwekwa wazi kule Madina. Hadha qaulun, hii ni qaul ya maulama. Walqaulu thani, na kauli ya pili, wa huwa alladhi yadhharu min kalami sheikhi huna, na kauli hii ndiyo inayodhihiri katika maneno ya shekhe hapa, anna zakata innama furidhat fil Madina, zaka ilifaradhishwa kule Madina, walam yufradh fi Makkata ghairu rukni alawali au ghaira rukni alawali wa huwa tauhid. Ikufaradhishwa kule Maka isipokuwa nguzo moja tu, na hiyo ni tauhid. Waruknu thani, na nguzo ya pili, wa huwa sala, ni sala pia ilifaradhishwa Maka. Hadha huwa dhahiru kalami sheikh, hii ndiyo dhahir ya maneno ya Sheikh rahimahullah taala, wallahu a'lam.